أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa jukwaa la Azhar Sharif, karibuni tena katika kipindi chetu hiki ambacho huwa tunawaalika mashekhe mbalimbali kuja kutukumbusha mambo ya usuyo dini yetu ya Kiislamu. Na leo walillahi alhamdu tunaye Fadilatu Sheikh Muhammad Abdul Fattah Bayumi. Huyu ni miongoni mwa mashekhe wa Azhar Sharif ambao wapo hapa nchini Tanzania katika kituo hiki cha Markaz cha Kimisri jijini Dar es Salaam. Hivyo basi na kukaribisha mpenzi mtazamaji ili tuweze kuungana pamoja kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki ili tupate faida mimi na wewe katika dini yetu ya Kiislamu. Falyatafadhal mashkuran.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alwahid alahad alfard as-samad khaliq alkhalqi wa muhsi aladad muqassim alarzaqi falam yunsa ahad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim
Amma ba'd. Mawdu'u halaqati al-yawm zakatul fitri wa atharuha fi tahqiqi at-takaful al-ijtima'i. Bidayatan naqulu, يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. ويقول سبحانه وتعالى في سورة الأعلى: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. فزكاة الفطر أيها الأحباب شرعت أو فرضت في السنة الثانية للهجرة، فرضت مع صيام شهر رمضان، فشهر رمضان فرض في السنة الثانية للهجرة النبوية المشرفة، وفرضت أيضا زكاة الفطر في نفس العام لهذا الشهر الكريم في السنة الثانية من الهجرة. وهذه الزكاة التي تسمى زكاة الفطر أو زكاة الأبدان أو زكاة الرقاب أو زكاة الرؤوس، يقول سيدنا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو شعير على كل حر أو عبد ذكر أو أنثى من المسلمين. فهذه الزكاة من أخرجها كما يقول سيدنا عبد الله بن عباس عن زكاة الفطر، يقول: من أو شرعها أو فرضها رسول الله صلى الله عليه وسلم طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين. من أداها قبل الصلاة أي صلاة العيد فهي زكاة مقبولة، ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo afungua kipindi chetu cha leo Fadhilatu Sheikh kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mada aliyokuja nayo ni muhimu na hasa tukizingatia kwa masiku ambayo tulionayo, nayo si nyingine isipokuwa ni zakatul fitri, zaka ya fitri na athari zake katika kuhakikisha watu wanaweza kusaidiana katika jamii.
Na kuweza kuondoana yale ambayo machungu walionayo ya kukosa chochote cha kuweza kufanya matumizi au kuweza kula siku ya Eid. Hii ni zaka ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiweka kwa lengo maalum kama tutakavyokuja kusikia. Dalili ambazo alizosimamia Fadhila Shekhe juu ya mada yake ya leo ni kauli ya Mwenyezi Mungu isemayo, chukua kutokana na mali zao au katika mali zao chukua sadaka. Ukichukua sadaka itawataharisha sadaka hiyo kwa kutoharisha mali ambazo zitakazokuwa zimebaki ambazo hazina haki ya sadaka nyingine. Hii ni kuonyesha fika unapomiliki mali, elewa kwamba mali ile inakuwa haijatoharisha kama utakuwa hujaitolea fungu lake maalum. Na hivyo basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa amri kwamba chukua katika mali zao sadaka. Utakuwa zinasafika zile zinazobaki, na vile vile waombee dua, kwani dua lako ni tofauti kabisa na dua la watu wengine. Kwa hiyo basi ukiwaombea dua wewe elewa kwamba baraka zitazidi kwao, na hivyo basi itakuwa wametekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, lakini vile vile kile kilichokuwepo watakuwa wanakitumia kwa njia ya halali, kwa maana itakuwa ndio kitu kilichokuwa cha kwao pasi na fungu lingine lolote. Bali amezidi kwenda katika aya zingine alipozungumzia hakika wamefaulu wale ambao wenye kutoa zaka, ambao wanakumbuka na kulitaja jina la Mola wao na vile vile wakaswali. Hii ni kuonyesha fika kwamba utoaji wa zaka ni moja katika nguzo ambazo zilizokuwa muhimu. Kwa hivyo basi unapotoa zaka elewa kwamba utakuwa umejitakasa kutokana na kile ambacho ulichonacho. Akaja akaleta historia tarehe ya kufaradhisha zaka hii. Nasema kwamba zaka hii imefaradhishwa pamoja na funga ya Ramadhani, nilikuwa ni mwaka mmoja, na hivyo basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaza kwamba amefaradhisha zaka hii ya fitri kwa kila aliye huru na aliyemuungwana na aliye mtwana. Kwa wakati huo bado kulikuwa na watu wanaoitwa watwana. Lakini sasa hivi alhamdulillah kuja kwa Uislamu umekuja kuondoa watu katika utwana huo, na hali ya kuwa ilikuwa ni watu maalum wanajulikana na mashuhuri, lakini Uislamu umekuja kuondoa ule utwana na kuweza kuwajalia watu wote sasa kuwa ni waungwana, kwa maana ya kwamba watu wanaishi kwa uhuru wao na pasi na kutezwa nguvu na mtu yoyote au kulazimishwa jambo lolote. Na hivi basi kuona kwamba Uislamu umekuja kuondoa watu katika utwana. Na hivyo basi kwa kuwa lengo maalum ilikuwa ni kusafisha, zaka hii imewekwa kwa ajili ya kusafisha funga ya mja, na vile vile kujalia kuwa ni chakula kwa maskini. Basi ikaambiwa kwamba watu watoe tende au chakula chochote ambacho chenye kuliwa katika mji ule kwa wingi. Kwa mfano katika mji wetu inafahamika kwamba zakatul fitr unatakiwa utoe mchele, na hivyo basi katika miji mingine inajuzisha kutoa chakula chochote ambacho kilichokuwa mashuhuri na maarufu katika mji huo. Hivyo basi natakiwa itolewe kabla ya swala. Kabla ya swala, ili yule ambaye unayempa zakatul fitri aweze kujiandaa na yeye kabla hajaenda msikitini, basi awe huko nyumbani tena hana wasiwasi, kwa maana kwamba chakula cha siku ile kitakuwa kipo, na vile vile atakwenda msikitini hali ya kuwa moyo wake umetulia. Lakini ukitoa baada ya swala, elewa kwamba hiyo itakuwa ni sadaka kama sadaka nyingine yoyote ya kawaida. Kwa hiyo basi tunakumbushwa kwamba zakatul fitri muda wake ni huo kabla ya swala ya Eid. Bali wanazuoni wengine wamesema kwamba wamejuzisha mtu kutoa kabla kwa siku mbili, siku tatu kabla ya siku ya Eid, ili yapatikane maandalizi yaliyokuwa mepesi kidogo kwa yule ambaye utakayempa zaka hiyo.
Haya ni machache katika mengi ambayo Fadhila Shekhe ameyazungumzia, lakini vile vile akaizungumzia juu ya zaka hii kwamba iliitwa zaka ya kila kichwa, ikaitwa zaka ya kila shingo, kwa maana ya kwamba kila mtu anatakiwa atoe zaka hii ili kuweza kusafisha funga yake na vile vile kuhakikisha jamii nyingine isiyokuwa na chakula kwa siku ya Eid inapata chakula. Fadhila Shekhe anaendelea.
فالحكمة في إيجاب هذه الزكاة مركبة من أمرين. الأمر الأول يتعلق بالصائمين، وما عسى أن يكون قد اقترف الصائم في شهر رمضان من لغو أو رفث أو فسوق أو ما شابه ذلك. فأول شيء من حكمة إيجاب الزكاة أنها تتعلق بالصائمين، ونحن نعرف أن الصوم ما شرع إلا للتقوى، والتقوى هي جماع الخير. يقول ربنا سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. والإنسان بطبعه بشري مركب، أو الغريزة فيه مركبة، فكل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. ما من إنسان على وجه هذه الأرض إلا وله أخطاء، لأن الكمال لله سبحانه وتعالى والعصمة لأنبيائه، ونحن بشر يؤخذ منا ويرد، نفعل الحسنات والطاعات وربما نشرد عن طريق الحق أو نهفو هفوات، عسى الله سبحانه وتعالى أو لعل الله سبحانه وتعالى أن يسامحنا على هذه الهفوات. فهذه الحكمة تتعلق بالصائمين، فكل إنسان له كما يصوم البطن وكما يصوم الفرج، أيضا الإنسان مطالب الجوارح التي في جسم الإنسان مطالبة أيضا بالصيام. إذا صام الفرج وصامت البطن ينبغي أن تكون الجوارح صائمة كما صامت البطن وكما صام الفرج. الأذن لابد أن تصوم عن الحرام، أن تسمع الحرام، أن تسمع ما لا يرضي الله سبحانه وتعالى. الإنسان ينأى بنفسه عن كل ما يغضب الله سبحانه وتعالى. العين لا ترى إلا ما يرضي الله سبحانه وتعالى. اليد يعني لا تفعل إلا ما يرضي الله سبحانه وتعالى. الرجل، كل هذه الأعضاء مطالبة في شهر الصيام بالصوم. الصوم عن ماذا؟ عن الحرام، عن المعاصي. ويقول ربنا سبحانه وتعالى: إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. الإنسان مسؤول أمام الله سبحانه وتعالى حتى في غير الصيام. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. فهذه حكمة تتعلق بالصائمين. ولذلك يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يضع طعامه وشرابه.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo aendelea Fadhila Shekhe kutujuza namna gani hikma za kuwekwa zakatul fitri, hikma yake nini? Sema kwamba hikma yake zimegawanyika katika sehemu mbili. Kwanza kuna hikma inayoambatana na mfungaji mwenyewe. Sema kwamba kwani hakika ya mfungaji anasema kwamba anatakiwa awe amefunga kutokana na viwiliwili vyake vyote vya mwili vio vimefunga, na hivyo basi kama atakuwa amefanya jambo la upuuzi au akasema neno ambalo la upuuzi likawa lenye kutia kasoro funga yake, basi aelewe kwamba kasoro ile haitaondolewa isipokuwa kwa zakatul fitri. Hivyo basi kutokana na funga imewekwa, lengo lake kubwa ni uchamungu.
Akakumbuka aya ya Mwenyezi Mungu isemayo, enyi ambao mlioamini, imefaradhisha kwenu funga kama ilivyofaradhisha katika nyumati zingine zilizotangulia kabla yenu, lengo kubwa ili mpate uchamungu. Na hivyo basi kama ni uchamungu basi sio funga kwa maana mtu awe amefunga tumbo lake na tupu basi iwe imekwisha. Hapana, bali viwiliwili vyake vyote vinatakiwa vifunge kwa kujizuia kufanya jambo ambalo lilikuwa la haramu. Akavitaja hapa, tumbo linatakiwa lijizuilie na vitu vya haramu, tupu inatakiwa jizuilie na kutenda haramu, sikio inatakiwa lijizuilie kutokana na kusikiliza vya haramu, mkono unatakiwa ujizuie kutokana na kufanya cha haramu, bali na mguu inatakiwa ijizuie kuyaendea ya haramu, bali na macho yanatakiwa yajizuie kutokana na kuangalia vitu vya haramu. Hii yote inatakiwa kwamba mtu awe ameshikamana nayo, na anasema kwamba si Ramadhani tu peke yake, bali haya yawe ndiyo maisha yake yote, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza hayo ndani ya Qur'an kwa kusema hakika ya macho na nyoyo zote zitaulizwa siku ya Kiyama kwa yale ambayo yaliyokuwa yanayatenda huko duniani. Hii yote ni kuonyesha fika kwamba viwiliwili vya mwanadamu vinatakiwa viwe vyenye kufanya yaliyokuwa ya kheri, na hivyo basi na kujiepusha na yaliyokuwa ya shari, na kwa kuelewa kwamba mwanadamu si mkamilifu, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na manabii wake, na wao ndio ambao wanayekuzuilika kuyafanya yaliyokuwa ya makosa, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya hilo anasema kila binadamu ni mfanya makosa, na ubora wa yule mwenye kufanya makosa au mwenye kukosea ni yule mwenye kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo basi utakapotubia kwa Mwenyezi Mungu, elewa kwamba utakuwa umejiondoa katika lile ambalo uliloteleza kuweza kulifanya kwa makosa. Na hii ni kuonyesha fika kwamba Zakatul Fitri imekuja kumsafisha mfungaji ili aondokane na yale ambayo aliyoyafanya miongoni mwa mambo mbalimbali yaliyokuwa hayatakiwi kutendwa na yeye hali ya kuwa amefunga. Na si hivyo tu, bali wakati mwingine hata kama hakufunga, lakini anatakiwa awe mwenye kujiepusha na matendo yote ambayo yaliyokatazwa ndani ya dini ya Kiislamu. Haya ni machache katika mengi ambayo Fadhila Shekhe ameyazungumzia sehemu hii. Kwa kuwa naye ana mazuri mengi, basi tumpe nafasi hii sasa aweze kutuchambulia zaidi. Naye anaendelea.
الحكمة الثانية في إيجاب زكاة الفطر تتعلق بتحقيق التكافل الاجتماعي بين المسلمين بعضهم البعض. فهذه الزكاة شرعها الله سبحانه وتعالى طعمة، كما شرعها طهرة للصائم، شرعها طعمة للمساكين. فالمسكين يريد أن يفرح في يوم العيد كما يفرح الغني، يفرح وعنده قوته، وعنده قوته، وعنده قوت يومه وقوت أولاده. ولذلك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اغنوهم عن السؤال في هذا اليوم. يبقى الحكمة في إيجاب هذه الصدقة وهذه الزكاة إشاعة الفرحة والبهجة والسرور بين أبناء المجتمع المسلم. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول: المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يسلمه ولا يخذله، من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته، ومن فرج عن مسلم كربة من كرب الدنيا فرج الله عنه كربة من كربات يوم القيامة. ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتعاطفهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. إذن الشارع وربنا سبحانه وتعالى يريد أن تشيع الفرحة. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. تشيع الفرحة بأن يعطي الغني الفقير، بأن يعطي القوي الضعيف، فالمجتمع مجتمع مسلم.
لابد أن يوجد فيه التكاتف، وأن يوجد فيه التراحم، وأن يوجد فيه التلاحم، وأن يوجد فيه التماسك، وأن يوجد فيه التواد، وأن توجد فيه معاني الرحمة والشفقة والرأفة والحنان. فنحن مسلمين، يشعر بعضنا بالبعض. ولذلك قلل الشارع الحكيم صدقة الفطر حتى يشارك فيها كل الناس. من ملك قوته وقوت أولاده يوم العيد وليلته عليه أن يخرج صدقة الفطر. ولذلك بعض الفقهاء يشترط أن يملك الصائم نصاب، لكن الجمهور لا يشترطون ملك النصاب. ولذلك قالوا من ملك قوته وقوت أولاده يوم الليلة العيد ويومه وجب عليه أن يخرج زكاة الفطر.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo atupa mwendelezo wa hikma ya pili. Sema kwamba baada ya hikma ya mwanzo kuizungumzia juu ya mfungaji, basi hikma ya pili ni kuhakikisha watu wanaweza kusaidiana katika jamii, wanaweza kuondoleana makali ya maisha katika jamii, na hasa siku ya Eid, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, watajirisheni hao ili waweze kuepukana na kuomba kwa siku ya leo, siku ya Eid. Natakiwa tuweze kuwatajirisha, kwa maana kwamba uwape wale ambao wasionacho kitu cha kuweza kuwazuia wasiingie katika kundi la ombaomba ndani ya siku ya Eid. Kwa kauli nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayosema kwamba yeyote mwenye kumtatulia Muislamu mwenzake tatizo moja tu duniani, basi Mwenyezi Mungu atamtatulia matatizo miongoni mwa matatizo ya siku ya Kiyama, na kuna matatizo yaliyokuwa mengi. Kwa hali hiyo ni vyema ukamtatulia mtu tatizo lake hapa duniani, na miongoni mwa matatizo ni haya ya kutokuwa na chochote siku ya Eid. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mfano wa waumini pale wanapopendana, wanapohurumiana, wanapojaliana na wanapoweza kusaidiana, elewa kwamba ni mfano wa jengo moja. Jengo ambalo linajengwa kwa matofali au kwa zana zozote za kujengea, lakini kuta zake zikawa zinashikamana. Basi na waumini mnatakiwa tushikamane kama jengo linavyoshikamana, ili kueneza furaha, kueneza upendo kwa jamii, na vile vile kuhakikisha kwamba kila mmoja anaweza kushiriki katika hili, kwa sababu anasema wanazuoni wameweza kuweka uwepesi wa kushiriki mtu katika kutoa zakatul fitri au sadaqatul fitri kwa namna ambayo iliyokuwa haimsumbui. Kama vile alivyosema kwamba yeyote atakayemiliki chakula cha siku ile ya Eid basi aelewe kwamba na akapata ziada basi atoe zakatul fitri yule ambaye atakayemiliki. Wanazuoni wengine wakasema kwamba lazima afikie kumiliki kiwango cha chakula. Hapana, lakini anasema kwamba kauli ya jamhuri, kongamano lile la wanazuoni walio wengi wanasema kwamba hakuna haja ya niswabu katika zakatul fitri, bali unatakiwa yule mtu ambaye atakayekuwa amemiliki chakula cha siku ile ya Eid, yeye na familia yake, na siku ya pili yake, basi kilichobaki naye ashiriki kuweza kutoa zakatul fitri. Haya ni machache katika mengi ambayo Fadhila Sheikh ameyazungumzia juu ya swala zima la hikma ya pili. Hivyo basi tumpe sasa Fadhila Sheikh aweze kutupa wasia wake. Ma wasiyatuka lilmushahidin alkiram?
قبل أن أقول وصيتي أريد أن أبين مقدار زكاة الفطر، وهي مقدارها صاع من كل طعام، والصاع 4 حفنات بكفي الرجل معتدل الكفين، وقدرها بعض العلماء باثنين من الكيلوات و400 جرام، فهذا هو مقدار صدقة الفطر. أما وصيتي فأوصي أن يلتزم المسلمون بشرع الله سبحانه وتعالى، وأن يوجد بينهم التعاطف والتراحم والتكاتف، وأن يشعر الغني بالفقير والقوي بالضعيف، وأن يكونوا عباد الله إخوانا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم، إنه على ما يشاء قدير وبالإجابة جدير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo akunja jamvi letu la kipindi cha leo kwa kutoa wasia, lakini kabla ya wasia akasema kwamba ana ulazima wa kutaja kiasi, kiwango cha zakatul fitri. Anasema kwamba kiasi na kiwango cha zakatul fitri ni pishi moja. Pishi moja ni sawa na magao ya mtu mzima, akajaza mikono yake miwili, viganja vyake vya mikono akajaza mara nne, na hii basi ikakadiriwa kwamba ni kilo 2.5, kama ni kilo za mizani basi ni kilo 2.5. Mwisho akasema kwamba wasia wake anatupa usia kwamba tujitahidi kuweza kushikamana katika yale ambayo tunaweza kuamrishwa ndani ya dini ya Kiislamu, na vile vile kushikamana kati yetu, tuwe tunapendana, tunasaidiana na vile vile kila mmoja kumjali mwenzie, ili tuweze kupata maisha yaliyoko mema hapa duniani, lakini vile vile huko akhera tuweze kupata malipo yaliyo mema. Awali ya yote nikupe shukrani za dhati wewe ambaye uliyetenga muda wako na kuweza kufuatilia kipindi hiki mwanzo hadi mwisho, na hatimaye tukapata faida mimi na wewe. Lakini vile vile shukrani za dhati zimfikie mpiga picha wetu ambaye yeye ameridhika kabisa kuwa nyuma ya kamera ili kuweza kukuletea wewe mtazamaji kile ambacho kinachohitajika katika makumbusho mbalimbali ya dini ya Kiislamu. Lakini vile vile nitoe shukrani zangu za dhati kwa fadhila Sheikh Muhammad Abdul Fattah Bayumi, yeye kwa yale ambayo aliyotuletea leo na kutukumbusha, iwe katika mizani hasanati yauma alqiyama insha Allahu taala. Ndugu yako katika iman Sheikh Yahya Mkali, katibu wa markazi ya Kimisri cha Ng'ombe jijini Dar es Salaam, nasema mpaka tutakapoonana katika kipindi kingine, basi nikuage kwa kusema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن.